Rais Kenyatta ameonekana kuwa mtu wa kusema na kutenda. Kwenye hotuba yake ya Mei Mosi, Kenyatta aliwasihi Wakenya kujenga Kenya kwa kununua bidhaa zilizotengenezewa humu nchini. Rais pia amekuwa kwenye mstari wa mbele kuhakikisha kuwa anatekeleza alivyoagiza.
We must embrace our Kenyan imperfections, and we must do so by embracing that which is Kenyan. We must buy Kenya and build Kenya, and that is how we shall survive.
Tangu mwaka uliopita, Rais amekuwa akivalia mashati yaliyotengenezwa humu nchini kwenye vikao vyake vyote na wanahabari, huku duru zikiarifu kuwa mashati hayo hutengenezewa kule Rivatex mjini Eldoret. Kenyatta pia alizirai vyombo vya habari kucheza nyimbo na filamu za wasanii wa humu nchini. Wakenya kwenye mitandao ya kijamii wamempongeza rais kwa hatua hiyo, huku mitandao ya Rivatex ikisheheni maombi ya kuitisha mavazi kama yale.
If we buy Kenya, we will build Kenya, and Kenya is each and every one of us.
Hatua hiyo imewafurahisha washikadau wengi katika sekta ya uzalishaji baada ya agizo la rais kuwa kandarasi zote za mashirika ya kiserikali zipewe wazalishaji wa Kenya.
Tumeweza kupata orders kutoka sehemu za serikali kwa kuna nguo za polisi tumepewa order tukaweza kukamilisha na tukawapatia.